Angazia taarifa nyingine ni kwamba kaunti ya Trans Nzoia inaandaa kongamano la kujadili masala ya amani katika ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa, magavana wanane wakitarajiwa kushiriki. Kongamano hilo limeandaliwa kutokana na ongezeko la utovu wa usalama uliokwamisha miradi ya maendeleo. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai amezungumza na gavana wa Trans Nzoia na hii hapa taarifa yake.
Ni mchakato ambao unawaleta pamoja magavana 8 kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa. Nia kuu ni kuzungumzia mustakabali wa amani, kwani amani imefanya maeneo mengi katika eneo hili la bonde la Ufa kusalia nyuma kimaendeleo. Mapema tulikuwa tumezungumza na mwenyeji wa magavana hawa, Gavana George Natembeya, alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na masuala ya amani.
So tumeanza na mambo ya amani, na tutafanya hii mambo yote, tutakubaliana. Najua baada ya mkutano kutakuwa na resolutions ambazo tuta implement. Nataka tutumie mbinu mbalimbali kuleta amani, maana kwa muda mrefu imekuwa ni serikali kuu inatumia vyombo vya dola kuleta amani, kutumia risasi, kutumia bunduki, na so far haijafanya kazi kwa sababu ni kama wananchi hawajahusishwa kikamilifu. Serikali inakuja, labda wale majangili wanashikwa, wakitoka wengine wanakuja, wengine wanaendelea kuzaliwa kwa sababu ya ile hali ilivyo katika sehemu ya North Rift. Kwa hivyo tunataka kuhusishwa watu wa jinsia zote, kwa sababu kwa muda mrefu imekuwa ni kama ni sura ya wanaume ndio inaonekana kwa mambo ya amani. Tunataka tukutumie pia jinsia ya kike.
Aidha, Natembeya anasema kwamba si amani pekee ambaye imeleta utovu wa usalama katika eneo hili, pia uhaba wa chakula ama kung'ang'ania rasilimali chache ambaye inapatikana katika eneo hili la kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa. Hivyo basi pana haja kwa viongozi wote ambao wamealikwa katika eneo hili, zaidi ya viongozi 500 watakuwa wakishiriki kuzungumzia pia swala la uzalishaji vyakula katika eneo hili la kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa.
Tunataka kudiversify our economy. Naona sehemu kama hizo watu wanapenda kuzana sana, wanafocus sana sana kwa mambo ya mifugo. Lakini nakumbuka mali kama hapa West Pokot ilifika mahali wakaanza kufanya kilimo, raia Kapenguria anafanya kilimo, na ukaona uhasama kati ya Trans Nzoia na West Pokot ilisha tu. Sio kwamba watu wengine wanakaa pande wakaangalia kwamba wale mifugo wako pande labda ni wao. So ku diversify kidogo, watu wajue kwamba unaweza kufanya ukulima wa mifugo ndio, lakini kuna sehemu zingine ambazo pia climate inakubali watu wafanye kilimo badala, including hata kufanya irrigation sehemu kama zile za Turkana kuna maji ya kutosha.
Pia wanalenga kutumia michezo ili kuhakikisha kwamba wanafanikisha juhudi zao za kutafuta amani na pia kuhakikisha kwamba eneo hili linakuza vyakula vya kutosha na pia kusambaza katika maeneo mengine.
Unajua, wakati tunagawa majukumu, si kila mtu anapewa ile area ambayo wanaona kwamba kuna strength. Hiyo ni moja, na pili pia unajua Trans Nzoia pia iko peaceful. Ukiona counties za North Rift karibu zote ziko na challenges kidogo za utovu wa usalama, apart from labda hii Trans Nzoia, Uasin Gishu na Nandi, napata zingine Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana wamekuwa wako na issues. Kwa hivyo sisi kama Trans Nzoia is a haven of peace. Kwa hivyo tunataka kushare ile watu pia kuja waone mandhari ya amani inaweza kufanya tufanye nini.
Mchakato huo almaarufu kama Noreb Peace Summit inatazamiwa kuanza hapo kesho na kukamilika siku ya Ijumaa, huku waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akitazamiwa kufika hapa ili kuwasaidia viongozi pia kujadili masuala ya amani kwa ujumla. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.